Na wakati unaweza kupita kwenye mambo magumu yakakuchanganya na kuvuruga kiasi ambacho huna tumaini tena la ushindi mbele yako, kwa sababu hofu imekuwa nyingi, mashaka yamekuwa mengi, na unafika mahali pa kuona uhakika wa kushindwa zaidi kuliko uhakika wa kushinda. Na hali hizi huwa zinakuja kwa sababu ya vile mambo yanavyokuwa yamesongana sana, mambo ambavyo yamekuwa magumu sana. Lakini tunatiwa nguvu kwa neno la Mungu ya kwamba tunao uwezo wa kushinda bila shaka. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 aya ya 30, Hesabu sura ya 13 aya ya 30, tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara, tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Wakati huu ni wakati ambao wapelelezi wa Israeli, wapelelezi 10 wameleta habari mbaya juu ya nchi walioenda kuipeleleza. Na Caleb mwana wa Yefune na Yoshua ndio watu ambao walikuwa Yoshua ni mwana wa Yefune na Caleb ndio waliokuwa wameipeleleza nchi na kuleta habari njema. Lakini ile habari mbaya ilikuwa na nguvu kwenye mioyo ya wana wa Israeli kiasi ambacho walifika mahali wakaona hawana uhakika wa ushindi. Inawezekana na wewe umesikia vitu kuhusu biashara ulionayo, umesikia vitu kuhusu ndoa, umesikia vitu kuhusu familia, malezi ya watoto, umesikia vitu ambavyo kwa kweli vimekushusha hali yako ya kuona kwamba ushindi uko mbele yako. Lakini nataka nikuambie kwamba huna sababu ya kuchanganyikiwa kiasi hicho, huna sababu ya kuingia woga kiasi hicho. Inuka upande, kwa kuwa Mungu atakupa kutamalaki na bila shaka unaweza kushinda, wala usiogope. Neema ya Mungu iko pamoja nawe. Ni kweli hali zinaweza kuwa ngumu, ni kweli kunaweza kuwa na uzito wa kukamilisha hilo jambo, lakini bila shaka utashinda, utafanikiwa, utatamalaki juu ya hilo jambo, na neema ya Mungu iko pamoja nawe. Wala usitie mashaka, wala usiogope. Hizo habari ambazo watu wanazileta na zinakutisha zisiwe sababu ya wewe kushusha hali yako ya uhakika wa ushindi ndani, kwa sababu anayekushindia ni Mungu, anayepigana vita kwa ajili yako ni Mungu, na uwe na uhakika kabisa ya kwamba utashinda, utafanikiwa. Na tuombe. Mungu, ninalitukuza na kulisifu jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayefuatilia vipindi hivi. Ninaomba wingi wa neema yako na fadhili zako viwe juu yake. Ukamtie nguvu ndani tena kwa neno lako. Mahali popote alipochoka na kukata tamaa na kuona ya kwamba hatashinda, E Bwana, neno lako limesema twaweza kushinda bila shaka. Hiyo neema iwe pamoja naye, ukamtengenezee uhakika ndani yake ya kwamba hayo magumu yaliyo mbele yake anaweza kuyashinda bila shaka. Huo wajibu mzito aliokabidhiwa anaweza kuufanya kwa ushindi bila shaka. Neema yako isipungue kwake hata kidogo. Amen.